Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Habari mbaya sana kwa wananchi, habari mbaya sana kwa timu ya wananchi. Kiungo Carlos Tenio Fernandes maarufu kama CARLINHOS sasa rasmi ataikosa debi ya Kariakoo baada ya kutakiwa kukaa nje takriban wiki mbili. Daktari wa timu ya Yanga Sheikh Mngazija amesema vipimo vya MRI vinaonyesha kwamba nyota huyo amepata majeraha kwenye msuli wa paja. Kutokana na jeraha hili matibabu yake yatachukua takriban wiki mbili, hivyo hatakuwa sehemu ya programu ya benchi la ufundi katika kipindi hiki cha matibabu, amesema Daktari Mngazija. Amesema pamoja na CARLINHOS, beki Yasin Mustafa pia atakuwa nje wiki mbili kutokana na kuumia msuli wa paja pia. Japo Yasin ameonekana kuchukua muda mrefu, lakini anaendelea vyema. Vipimo vinaonyesha maendeleo makubwa ya uponaji, hivyo baada ya wiki mbili tutarajie kurejea, amesema Daktari Mngazija. Mwanzo ilidaiwa kwamba CARLINHOS ni kama ameanza kuwa fiti, huenda kesho akaonekana katika mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, lakini habari zimekuja kwamba huyu daktari wa timu kama ambavyo nimekutajia jina lake Daktari Mngazija amesema kwamba kesho CARLINHOS hataonekana katika mchezo, lakini pia na Yasin Mustafa kwa sababu ya maumivu ya msuli wa paja. Kwa hiyo hataonekana na atakaa nje ya dimba takriban wiki mbili. CARLINHOS ataukosa, Yasin Mustafa ataukosa, lakini wengi wanadai kwamba CARLINHOS atakumbuka sana kwa sababu katika ile mechi watu walisema kwamba kama CARLINHOS angekuwepo ingesaidia sana, kwa sababu anacheza nafasi ambayo muda mwingine anachezaga Faisal Toto, na nafasi hii kidogo CARLINHOS anaitendea haki kwa sababu ya kupiga pasi ambazo zinafika na kwa wakati, kuangalia opponent wako wapi, ni wape nafasi, yuko sehemu gani, je yuko nafasi nzuri, naweza nikampa mpira akaenda kushambulia zaidi au akafanyaje. So uwezo wake umekuwa ni mzuri sana akicheza kama kiungo namba 8. Ameonyesha uwezo mkubwa CARLINHOS katika mechi ambazo ameaminiwa na kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga, japo majeraha ndio ambayo yanafanya aukose mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Je, unahisi CARLINHOS kukosekana Yasin Mustafa? Ukiangalia Yasin Mustafa alikuwa anapatikana katika kikosi cha kwanza cha Yanga katika michezo ya nyuma kabla ya kupata majeraha ambayo yamemweka nje ya dimba, lakini pia na CARLINHOS ambaye katika siku za hivi karibuni naye ameonekana kuaminika kwanza katika kikosi cha kwanza kukosa mchezo wa kesho. Hii inaweza ikafanya Yanga Sports Club wakose matokeo. Una yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.